Kwa majina naitwa Dr. Ngajilo Musa, ni daktari wa mifugo kutokea KilimoPro. Kwa siku ya leo tunakwenda kuelezea namna gani tunaweza kunenepesha nguruwe wakiwa wadogo. Kwa mfano utaangalia nguruwe tuliokuwa nao leo hawa kidogo, unaona afya zao ni dhaifu. Hawa nguruwe tunataka kuwabadilisha ili tuweze kufikia katika kiwango kizuri, wakawa na muonekano mzuri na kuingia sokoni kwa kutumia muda wa miezi 3 mpaka 4. Sasa nguruwe hawa kama jinsi unavyowaona, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwawekea mazingira sawa. Wanakaa kwenye banda moja ambalo litakuwa lina maeneo mazuri ya kunywea chakula na kulia chakula na kunywea maji. Kitu cha kwanza wanatakiwa uwapatie matibabu ya minyoo na kuwapa dawa za multivitamin. Na dawa za minyoo tunatumia dawa za kuchoma ambazo wanachomwa, kila nguruwe mmoja anachomwa sindano kulingana na uzito wake. Lakini pia baada ya hapo tunaanza kuwapa chakula ambacho chakula hichi kimetengenezwa kuhakikisha kwamba wanapata kiasi kikubwa cha protein, kiasi kikubwa cha carbohydrate na kiasi kikubwa cha fat. Kwa hiyo kuna virutubisho mbalimbali ambavyo tunachochanganya tuweze kuhakikisha tunapata kiwango fulani cha chakula ambacho virutubisho ambavyo vitaenda kubadilisha muonekano wao baada ya kufuatiwa matibabu. Kwa hiyo sasa ukifika kwetu tutaweza kukupa maelekezo ni namna gani unaweza kuchanganya chakula na kutumia formula gani ili uhakikishe kwamba hawa nguruwe wanabadilika ndani ya muda mfupi. Lakini kitu cha muhimu cha kuzingatia, nguruwe akishakuwa katika hali hii unatakiwa wape chakula muda wote, kwa kitaalamu tunaita ad libitum. Na baadaye wanavyozidi kwenda vizuri ndio utaweza kuanza kuwapimia ni kiasi gani wale kwa siku. Kwa hiyo sasa licha ya chakula pia nguruwe wao wanatakiwa wafanyie usafi, waogeshwe kwa kutumia dawa ambazo dawa hiyo zitaua magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia ngozi. Kila baada ya wiki moja unawaogesha kwa kutumia maji yenye dawa. Lakini pia unatakiwa nguruwe hawa uhakikishe kwamba katika chakula chako unachowapatia pia unaweza kuwapa madini. Hayo madini ni ya muhimu sana. Unaweza kuchanganya kwenye chakula au kama utakuweza kuchanganya kwenye chakula basi unaweza kuwachanganyia kwenye maji ya kunywa. Lakini kadri jinsi wanavyokuwa wanakula, unatakiwa kila baada ya wiki moja, wiki mbili unaweza pia kupima uzito kuangalia, je, jinsi unavyokadiri unavyowalisha, je, nguruwe hawa wanaongezeka uzito na ili watapokuwa wakubwa wafikie ule uzito ambao wewe umeukusudia. Kwa hiyo tunashauri sana unapokuwa na farm ni vizuri pia ukawa na mizani kwa ajili ya kupima uzito wa chakula. Lakini pia chakula chako ambacho unawapa hakikisha unakihifadhi sehemu salama ili kisiweze kupata wadudu mbalimbali kama fungus, kwa sababu kama chakula kikuwa kina fungus, maana yake tunategemea kwamba jinsi wanavyokula wale nguruwe kitawaletea magonjwa ya tumbo, watakuwa wanaharisha na kupelekea kwamba nguruwe wako washindwe kukupa matokeo ambayo unakusudia. Lakini pia zingatia kwamba nguruwe hawa ni mbegu nzuri, lakini pia na wewe unapotaka kunenepesha nguruwe, jambo la kwanza hakikisha kwamba mbegu yako ni nzuri na ni mbegu ya kisasa, ili uhakikishe kwamba ndani ya muda mfupi basi unapata uzito ambao wewe unaukadiria au unaukusudia, ili ukiingia sokoni uweze kupata faida. Kwa hiyo nguruwe wakishakuwa na wadogo, huwa tunashauri baada ya mwezi mmoja, wakiwa na mwezi mmoja tunashauri kuwatenganisha na mama yao, ambapo utakuwa unawaanzishia creep feed. Kwa hiyo ili unamsaidia mama aweze kuingia kwenye joto mapema ili aweze kumpandisha tena. Na hawa nguruwe wadogo unapowatenganisha unawapa vyakula vyenye virutubisho vingi. Wakishafikia umri wa miezi miwili mitatu, basi unaweza kuamua kuwachanganya pamoja na kuanza kuwanenepesha ili watakapofikia umri wa miezi 6 na kuendelea, kadiri wewe unavyohitaji, unaweza sasa kuwatoa na kuwapeleka sokoni. Lakini zingatia matibabu ya minyoo ni muhimu kila mwezi. Kila baada ya mwezi unatakiwa wachome dawa za minyoo. Zamani watu walikuwa wanachoma kila baada ya miezi 3, lakini kulingana na mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi wanakula kula sana, wanaramba ramba sana, kwa hiyo minyoo inawahi. Kwa hiyo tunashauri kila baada ya mwezi mmoja uwarudie dawa za minyoo na multivitamin, kwa sababu minyoo ndio inaweza kumrudisha nguruwe wako nyuma na kumfanya asikupe matokeo unayoyakusudia. Jambo lingine, kama ni nguruwe ni dume na unaona kwamba hakufai kwa ajili ya uzalishaji na unataka kumnenepesha ili umuuze, au unamuingiza kwenye System ya kumlisha chakula kizuri ili aweze kunenepa na baada ya muda fulani muuze, tunashauri umhasi, kwa kitaalamu tunaita castration. Hii castration inasaidia nguruwe ile kukua vizuri, lakini pia inapunguza harufu mbaya kwenye nguruwe na kufanya nyama yake inakuwa ina harufu nzuri. Kwa hiyo castration pia na matibabu haya unaweza kuyapata ndani ya Hero Vet Center. Wapo madaktari, unaweza kufika ofisini kwetu basi tukakupa hiyo huduma kwa gharama nafuu, lakini pia tunashauri kwamba tutaweza kukupa formula nzuri ya chakula kwa ajili ya nguruwe wako ili waweze kuwa na afya bora na waweze kubadilika kutoka hapo walipo kwenda kwenye hatua nyingine, na wewe ukaweza kupata faida. Kwa karibuni sana Hero Vet Center, karibuni sana KilimoPro kwa kujifunza zaidi. Pia documentary ambazo zinaelezea ufugaji huu tunazo, kama utahitaji tunakupatia kwa gharama nafuu, lakini pia kama utahitaji mwongozo, vitabu vya mwongozo pia tunavyo, kwa pia tutakupatia ili uweze kujifunza zaidi na kuelewa zaidi kuhusu ufugaji wa nguruwe. Kwa karibuni sana. Kama jinsi tunavyoona nguruwe wetu, hawa nguruwe wana umri kadri ya miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo ukiangalia muonekano wao, nguruwe hawa wamekonda, kwa maana kwamba ni wako emaciated. Miili yao kama unavyoona mbavu zinaonekana, lakini pia mifupa inaonekana. Kwa hiyo kuna mambo mawili au matatu ambayo ni changamoto kubwa kwao. Kwanza ni lishe duni, pili ni minyoo, lakini tatu ni mazingira ambayo yamekuwa yamekaa yanaweza kawa yamewapa stress, kwa hiyo ikawafanya wakawa wamepungua. Sasa tunachokifanya, tunajaribu kuondoa hizi factor zote na tunajaribu sasa kuweka mazingira sawa ili tuweze kuwaboresha na kuweka katika hali inayotakiwa. Kwa hiyo sasa nguruwe kama wanavyoonekana wana hamu ya kula, wanatamani kula, lakini inawezekana wanachokula hakiwapi manufaa kwenye mwili, yani hakiingii moja kwa moja kwenda kuboresha afya zao. Kwa hiyo sasa kuna factors zinazo zikupelekea ikiwemo pamoja na minyoo au magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo tutawatibia na tutawapatia hizo huduma za muhimu pamoja na chakula, na then tutawapa matokeo ni namna gani tunaweza kuwabadilisha kutoka kwenye hali hii kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo karibuni sana Hero Vet Center, karibu sana KilimoPro kwa elimu zaidi na mafunzo zaidi.